Shukrani ziende kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube chaneli yetu kwa ajili ya kujipatia habari mbalimbali na tetesi za usajili ambazo zina happen hapa nchini Tanzania. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, basi ni kuombe tu subscribe, share, like, alafu uandike komenti juu ya hiki ambacho tunakwenda ukizungumza siku hii hapa ya leo. Kama tunavyofahamu kwamba hivi sasa ligi kuu imesimama na timu mbalimbali zinasaka wachezaji ambao watatengeneza timu bora kuelekea katika msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa upande wa mnyama wameshaanza kutoa thank you, lakini kwa upande wa wananchi Young Africa bado watu wanasubiria wachezaji gani ambao wataondoka na wachezaji gani wapya ambayo wataingia kwa lengo la kuja kusuka kikosi kilichokuwa bora kuelekea kwenye msimu huu, kwa sababu maneno ni mengi juu ya sajili ambazo zinazungumzwa. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea tetesi ya usajili ambayo inazungumzwa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africa. Yanga wakamilisha usajili wa mshambuliaji hatari Justice Figueiredo akitokea Chippa United. Klabu ya Yanga Afrika imekamilisha usajili wa mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Eswatini Justin John Paul maarufu kama Figueiredo akitokea katika klabu ya Chippa United ya Afrika Kusini. Justin Figueiredo ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto, winga wa kulia ama striker wa kati. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 alianza safari yake ya soka akitokea Eswatini kabla ya kuhamia Afrika Kusini ambako aliwahi kuzitumikia klabu za Maritzburg United, TS Galaxy, All Stars, Richards Bay na baadaye akaibukia katika klabu ya Chippa United. Pia mchezaji huyu ameshawahi kucheza timu ya taifa ya Eswatini akiwa amechezea katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na kufunga mabao muhimu kwa timu yake ya taifa. Ujio wa Figueiredo unatarajia kuongeza ushindani mkubwa katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, huku benchi la ufundi likiamini uzoefu wake katika ligi yenye ushindani mkubwa kama ya Afrika Kusini utakuwa silaha muhimu katika kampeni za kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Hizo ni moja kati ya taarifa ambazo zimenifikia wakati huu kwamba klabu hiyo tayari imeshakamilisha usajili wa mshambuliaji huyo hatari ambaye awali alikuwa na kichapa katika klabu ya Chippa United. Jambo kubwa ambalo linazungumzwa kwamba je, usajili huu ambao wanaofanya klabu ya wananchi Young Africa ni matakwa ya kochwa ama rais tu wa Young Africa pamoja na management ambayo inaongoza hapo ndo ambao wamejiamlia wenyewe kufanya usajili huu, au yote tusubiri tuone, kwa sababu tuliwahi kuona msimu uliopita wamesajili wachezaji wengi akina Celestine Ecua, akina Lassine Kouma, akina Asinki, wachezaji akina Buba Jamel, au wote wameshindwa kufanya vizuri. Mwisho wa siku lawama wakamshushia huyo huyo Engineer Hersi, lakini watu wakamdefense wakasema kwamba usajili ambao ulifanywa katika msimu wa mwaka 2026 2027 hayakuwa matakwa ya rais wa Young Africa bali yalikuwa matakwa ya kocha. Kwa hiyo Engineer Hersi ni mafia kwenye kusajili na yeye hajaferi kwenye masuala mazima ya usajili. Kwa hiyo safari hii Yanga inabidi watuambie mapema kwamba usajili huu ambao wanaofanya wao nani kaufanya, ili tu ukija ikitokea ikifeli juu ya hao mastaa ambao wanawasajili hivi sasa, sisi tujue nani wa kumng'ang'ania, nani wa kumsema, nani wa kumzungumzia mabaya hayo kuhusiana na wachezaji, kwa sababu kocha ameshatambulishwa. Nilitegemea kuona kwamba kocha ndo ambaye atafanya usajili, lakini za ndani ndo zinaeleza hivyo kwamba wachezaji wote ambao mpaka hivi sasa waliosajiliwa ni matakwa ya Engineer Hersi pamoja na viongozi wengine ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha wananchi Young Africa. Wewe pia unaweza kuniandikia komenti yako hapo chini. Je, Unatamani mchezaji gani aondoke ndani ya kikosi cha wananchi Young Africa kutokana na kile kipindi ambacho walichoweza kukipitia? Au yote, tuandikie komenti yako hapo chini na mimi nitaijibu vile ambavyo wewe unahitaji. Kikubwa niendelee kushauri tu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na comment kwenye YouTube chaneli yetu, kwa sababu wewe ni mtu bora sana. Bila wewe sisi hatuwezi kufikia kile ambacho tunakihitaji. Hapa ndio chimbo sahihi kwa wewe kupata habari na tetesi mbalimbali za habari za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri hapa nchini Tanzania na viunga huko vya nje ya Tanzania. Bye bye.